Kamati ya usalama wilaya Gairo mkoani Morogoro ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo ndio mkuu wa wilaya hiyo Jabiri Makame imewakamata watu watatu kwa tuhuma za wizi wa nondo 10 ambazo ni mali ya serikali zilizokuwa zinatumika kwenye ujenzi wa shule ya msingi ya Mali inayojengwa kwenye kijiji cha Kwipipa kata ya Iyogwe. Haya yamebainishwa na mkuu wa wilaya huyo wakati wa ziara ya kamati ya usalama iliyofika katika eneo hilo kwa lengo la kuangalia maendeleo ya ujenzi ulikofikia. Aidha, DC Jabiri ameagiza jeshi la polisi kuwahoji watunza store pamoja na mafundi kwa ajili ya upelelezi zaidi. Kutoka Gairo mkoani Morogoro, hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Sasa huyu atakuwa fundisho huyu. Wewe OCD hapa, chukua watu wengine wote ambao unawahitaji kwa ajili ya kukamilisha upelelezi wako ili kesi iende mahakamani ili jambo tuweze kulimaliza.
Sawa mkuu.
Huyu bwana ndio alikabidhiwa nondo kutoka store. Sawa? Huyu pamoja na huyu ndo walikuwa wanashirikiana kwenye kujenga. Ikawa kulipotokea changamoto ni hawa wawili hawa ndo walikuwa hizo nondo wamekabidhiwa. Kwa hiyo na hawa nao pia wanatakiwa waende wakasaidia jeshi la polisi kwenye uchunguzi wa hili jambo. Pia kuna kamati ambayo inahusika, kuna mtu wa store, wote ambao unaowahitaji wewe utawachukua kwa ajili ya kwenda kusaidia nini? Kusaidia upelelezi.
Eleze.
Utaenda kuwahoji, wataandika nini? Maelezo kwa ajili ya kukamilisha huo uchunguzi wa hili jambo. Umeelewana sijui?
Umesomeka?
Sawa. Kweli shughulikie mapema na hii kesi iendi mahakamani mara moja. Na nataka iwe fundisho kwa watu wengine wote.
Sawa.
Kwa hiyo mmenielewa nyinyi vijana wa Kwipipa?
Nadhani mahakamani tutaipeleka kesho kwa ajili ya ongezeko hizo.
Tumeelewana nyinyi vijana wa Kwipipa? Yaani sio kwamba tumewaletea mradi kwa ajili ya kuja kuwanufaisha nyie kuiba vifaa vyetu vya ujenzi. Yaani hili iwe fundisho. Huyu bwana atakuwa fundisho kwa watu wengine wote ambao wanajihusisha kwenye wizi wa vifaa vya ujenzi. Na nyie mafundi mwe makini, sawa eh? Msikubali kuchukua vifaa ambavyo vitabaki. Chukua vifaa vile ambavyo utaweza kuvitumia. Kikipotea kifaa mikononi mwako, sisi tunashughulika na wewe. Na nyie wafanyakazi nyie hapa, kama mmekuja kufanya kazi, fanyeni kazi. Msije hapa kufanya kazi mkaingia kwenye tamaa nyingine, tutawafunga. Sio, tunaelewana? Tutawafunga, na kwa kuanzia huyu tuliomkamata huyu tutamfunga. Na mwingine yoyote akithubutu kujihusisha kwenye masuala ya wizi wa vifaa vya ujenzi tutamkamata, kwa sababu tunavyo vyombo ambavyo viko imara na wengine wako hapa hapa hamwajui. Nyie hamwezi kujua tulimkamataje huyu bwana John. Mnajua? Hamjui, lakini tumemkamata. Tena akiwa ndo anasafirisha kupeleka huko tumemkamata. Kwa hiyo tunavyo vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo viko makini, na wengine wako hapa wanafanya kazi, nyinyi hamwajui, lakini wako macho. Kwa hiyo usithubutu wala usifikirie hata siku moja kwamba unaweza ukaiba vifaa hapa afu tukakuacha hivi hivi. Sasa juzi vyombo vya ulinzi na usalama kwenye wilaya yetu juzi vilifanya operation usiku, vikakamata nondo. Si mnanielewa? Ilikamata nondo ambayo mmojawapo muhusika ni huyu bwana John Mwaluko. Sasa hizo nondo leo tumejua kumbe hizo nondo zimetoka hapa. Sasa kama leo hii ingekuwa vyombo vya ulinzi vya Gairo sio makini, je, tungeweza kufanikiwa kweli kukamata hao watu wa nondo? Tungeweza kufanikiwa sasa? Lakini jambo lingine, siku tunakuja hapa, siku ya kwanza tuliwaambieni juu ya kuchukua hatua madhubuti ya kuhakikisha kwamba vifaa vyetu vinakuwa salama hapa. Kwa hiyo kama kuna vifaa vinavyotolewa, vitolewe vifaa vya kutumika siku hiyo. Vitolewe vitumike hiyo siku. Vifaa vyote vilale ndani, isionekane kwamba kuna saruji zinalala nje, isionekane kuna nondo zinalala wapi nje, kwa sababu inaonekana kwamba hakuna usimamizi madhubuti wa nini wa hivyo vifaa. Hamwezi mkaziacha pale nondo, ni rahisi sana kuweza kuziiba hizo nondo kama ambavyo imekuwa zimefanyika. Sasa hizo ni kwa sababu tumezikamata hizo nondo. Kama kuna vingine ambavyo vimeibiwa, zinaonekana ni vingi zaidi vimepotea ambavyo havijakamata. Kesho na kesho kutwa mtatuambia mradi wetu haujakamilika kwa sababu fedha hazitoshelezi. Na ndo kauli ambayo itakayozungumzwa. Tukiulizwa kwa nini fedha hazitoshelezi, mtasema kwamba vifaa vimepanda bei. Bila kujua usimamizi pia haukuwa mzuri, kuna vifaa vimepotea. Kwa sababu hizo nondo ambazo zimepotea ni nondo ngapi zimepotea kwenye haya majengo yote? Maana ni mengi sana. Kwa hiyo imarisheni ulinzi. Na nyie wafanyakazi nyie muhakikishe kwamba mnafanya kazi yenu vizuri, lakini mkiona mtu ana dalili dalili za utapeli, hebu toa taarifa haraka sana, kwa sababu mradi ni wa kwenu. Huu mradi sio wa kwangu mimi. Tumeelewana? Watoto watakaosoma hapa si watoto wenu nyie? Watatoka watoto hapo Kwipipa, watatoka wapi Lubeo, sio watatoka hapa, watakuja kusoma hapa. Mkishiriki kwenye hujuma, manake mnahujumu miradi ya maendeleo. Rais wetu ametuletea fedha kwa ajili ya watoto wenu. Kwa sasa sio mnakuja hapa kufanya kazi afu mnakuwa na tamaa tena kutaka kuiba vifaa vyetu vya ujenzi. Tukikukamata tunakufunga, hatutakuachia.
Lakini lazima muwe walinzi wa hii mali. Hii mali ni mali yenu. Hizi fedha ni kodi za kwenu. Tumeelewana? Hizi fedha ni fedha zenu nyie. Ukiona mtu anaiba maana yake anakuibia wewe. Kwa hiyo lazima uwe na uchungu. Kwa muwe walinzi na mtoe taarifa. Ukiona kuna dalili zozote zile za nani, toeni taarifa. Sawa eh? Msikae kimya. Hao wenzio wote hawana akili timamu hao, hawana shida hao. Wewe unakuja kufanya kazi kumbe una mipango yako kuja kuiba hapa.
Ya kuhujumu.
Miradi mingi yetu ya serikali inakwama kwa sababu watu wanatuambia fedha hamna, kumbe watu kama nyie ndio mnatuhujumu kwenye miradi yetu ya serikali. We kijana mzima una nguvu, kwa nini usiendelee kufanya kazi ukalipwa fedha mpaka ujihusishe kwenye wizi wa nondo?
Kina mama ambao wanafanya kazi.
We una mtoto we? Una watoto we? Hao watoto wako si watakuja kusoma kwenye hii shule? Sasa wewe unaacha kufanya kazi ambayo imekuleta hapa, unajiingiza tena kwenye wizi wa nani? Kwenye wizi wa nondo.